Hiyo.
Na Manungu.
Ala. Simba ameposti ngoma ijayo ni Manungu na picha ya juu pale akiwa amekaa ni Kagere Bocco.
Kwa hiyo imepita.
Kwa hiyo imethibitishwa, imepita hiyo. Kitapigwa tu. Wala haihitaji uchambuzi.
Kwa hiyo zile stori za Ruvu na Ruvu Shooting na Mabatini nawe pia tegemea kuona utofauti.
Hakuna.
Yani issue ni kwamba Manungu umekaguliwa
Na
Uko fresh.
na
ulifungiwa juzi hapo.
Kitapigwa.
Manungu ulifungiwa juzi kutokana na pitch.
Usharekebishwa.
Lakini mazingira ya uwanja, kwa maana kwamba kwenye eneo la watu kukaa, si ndio majukwaa na vitu kama hivyo, ilikuwa na awali ilikuwa yale mabati, ilikuwa inaonekana kwamba eneo zima la usalama itakuwa ni issue, kwa sababu mechi za Simba na Yanga zina attract watu wengi sana.
Watu wengi.
Kwa hiyo msongamano wa watu na hali nzima ya kiusalama, kwa sababu kuna kipindi ambacho Azam uwanja wake wa Azam Complex kwenye mechi za Simba na Yanga walikuwa hautumiki, sababu ilikuwa ni hiyo hiyo kama nakumbukumbu nzuri. Kuna kipindi uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, si ndio, wakati JKT Tanzania wapo walikuwa hautumii.
Wakiwa JKT Tanzania ya.
Uwanja wa Mabatini Pwani nao ulikuwa hautumiki kwa kigezo hicho kwamba inapokuja Simba na Yanga mchezo unavuta watu wengi sana, issue za kiusalama. Na ndio maana hii
Na umesikia ile ya 2001 na yenyewe.
2001 kwa mwisho wa siku shughuli ilikuwa liwalo na liwe.
Watu wakasema liwalo na liwe. Wakaliamsha dude.
Kwa hiyo ngoja tuone hii, na inawezekana pia ikawa kwenye
Tumestaarabika siku hizi bana.
Na Manungu iko vizuri, imekaa vyema kabisa ile kupiga.
tumestaarabika na lile eneo pia la kutoa advantage na tunasema kwamba ile fair play kwa pande zote, kwamba kila mtu afeel at home, kwa sababu kama kipindi kile ulikuwa unamtoa Ruvu Shooting unamleta aje acheze Dar es Salaam kwenye mchezo ambao yeye ni mwenyeji, na ndio maana unakuta mechi za Ruvu Shooting za miaka hii ya karibuni, mara baada ya kanuni kubadilishwa na kuwa mchezo mmoja unachagua kwenda kucheza kwenye uwanja ambao ni neutral, umekuwa unaona KMC, tumekuwa tunawaona Ruvu Shooting game zao zote za nyumbani za Simba na Yanga wamekuwa wanapeleka mikoani kwamba okay, tunakosa home advantage, lakini acha tukapate pesa huko kwenye viwanja ambavyo tunakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo hii pia inakuwa ni nzuri kwa timu ambazo viwanja vyao hapo awali vilikuwa haviwaruhusu kucheza au kuhosti hizi timu kubwa mbili.